Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mwambie tayari mwalimu yuko hewani muda huu. Haleluya! Tukaliangalie neno la Mungu, tukafanye na maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunapata maarifa ya kiroho and then kwa pamoja tunashiriki kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuambia namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto unayopitia mshirikishe Bwana Yesu kwa maombi, na hiyo changamoto yako itatatulika. Bwana Yesu asifiwe. Somo kuu tulionalo ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Unapata maarifa kuhusu nafsi yako, imebeba nini, imesheheni ni nini, and then ukishapata maarifa unapata kujua, unajua unachoombea ni nini, kilichokwama kwako ni nini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na tunaendelea na ukombozi wa nafsi yako ya tumbo, ukombozi wa nafsi ya tumbo. Kumbuka kwenye tumbo kwenye ulimwengu wa roho una tumbo la kiroho, na kwa jinsi ya mwili una tumbo. Likifungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jinsi ya mwili unaona mambo yamefungwa kwenye tumbo lako. Likichezewa kwenye ulimwengu wa roho, unaona kwa jinsi ya mwili ni magonjwa yasiyopona tumboni au upati watoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakikufunga nafsi ya tumbo lako, mwingine amefungwa tumbo, mwingine amefungwa akili, mwingine amefungwa mikono apati fedha, mwingine amefungwa uso haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maarifa unajigundua ni kipi ambacho umeibiwa, ni kipi ambacho kwako kimekamatwa, ni kipi ambacho kwako akiendi sawa. Unaingia kwenye maombi baada ya maarifa. Usipokuwa na maarifa, Mungu anakuacha hivi hivi. Unaanza kusema hivi, Mungu yupo kweli? Mungu yupo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anakuhitaji uwe na maarifa, anakuhitaji uwe na Yesu, anakuhitaji uombe kwa bidii, anakuhitaji utafute kwa bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na ukombozi wa tumbo, ukombozi wa nafsi, kipengele cha tumbo lako. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Aha, Ayubu sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 11 anasema hivi: kwa sababu ukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala ukunifichia taabu machoni, mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Kwa sababu anaanza kulaumu tumbo. Huenda mama yake tumbo lilifungwa kwamba atakayepita hapa apitie taabu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu anaanza kulaani tumbo kwa sababu ya shida zilizompata. Kwa hiyo unapata kugundua kwamba tumbo ni nyota, tumbo ni nafsi. Haleluya! Ni kipi kinachopitishwa tumboni mwako ukiombei wala ukitolei sadaka wala ukikomboi? Mtoto aliyepitia tumboni mwako, baada ya kumpeleka kwa wachungaji akaombewa, umempeleka kwenye mizimu, umempeleka kwa waganga. Uende ulikuwa unatafuta mtoto kwa shida, ukaenda kwa mganga wakakupa jini likaingizwa tumboni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Likaingizwa tumboni mwako, mtoto anayekuja kuzaliwa sasa ndio unaona ni Freemason, ndio unaona ni mchawi, ndio unaona ni tapeli, ndio unaona mwizi, ndio unaona ni kahaba. Kwa sababu gani? Ukumshirikisha Yesu jambo lako. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Ayubu sura ya 10 mstari wa 18. Aha, mstari wa 18 mpaka 20 anasema hivi: kwa nini basi kunitoa tumboni? Ningekata roho lisinione jicho lolote. Ningalikuwa kama mtu asiyekuwapo, ningalichukuliwa kaburini kutoka tumboni. Je, siku zangu si chache? Acha basi, usinisumbue nipate ng'aa kutunzwa moyo kidogo. Tumbo likishambuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumbo likishambuliwa, Kitakachopita kwenye tumbo lako kitapata mateso huko mbeleni. Ukienda kutafuta dawa kwa waganga, mtoto anaanza kufungwa akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mimba, na nikutahadharishe, huu mwezi wa sita, wakala wa kuzimu wanatoa makafara matumboni, wanaua watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka matumboni. Shangaa mtu amekaa na mimba miezi 9, mwezi wa 9 mtoto anakufa tumboni. Ni kwa sababu gani? Mawakala wanatoa hesabu ya mwezi wa 6, nusu mwaka wanaigawa kwa kafara za watu, kwa kafara za kuua watu, kwa kafara za kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Waabudu shetani. Kwa hiyo usipoilinda mimba yako kwa maombi, usipolinda tumbo lako kwa maombi, Bwana Yesu asifiwe, yatakukumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia tena kitabu cha Ayubu 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ayubu anaendelea kulalamika, analaani tumbo lililomzaa. Ayubu 15 mstari wa kwanza na pili anasema, ndipo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki. Je, anasema je, aoji na mazungumzo yasiyo faida kwa maneno ambayo hawezi kufanya mema kwayo? Tumbo lako nalijaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokomboa nafsi, tunakomboa kwenye ulimwengu wa roho. Ni vitu gani unawekewa tumboni? Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Ni mangapi umepandwa tumboni mwako? Bwana Yesu asifiwe. Mengine siyasemei zaidi, ambayo umeingizwa tumboni, ambayo Mungu hajakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, unashangaa mtu anakwenda sehemu fulani anatafuta vitu anapandikizwa tumboni ili vimlinde, ili azidi kufanya uasherati na uzinzi. Aha, kuna mwingine anapanda vitu tumboni ili azuie mimba. Si Yesu aliyemruhusu, si Roho Mtakatifu aliyemruhusu, ni mapepo yaliyoko ndani mwake. Haleluya. Hivyo basi ukombozi unahitajika. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 17:14. Zaburi 17:14. Aha, anasema hivi. Zaburi 17:14 anasema, E Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao li katika maisha haya, matumbo yao wayajaza kwa hazina yako, ushiba wana waachia watoto wao akiba zao. Bwana Yesu asifiwe. Matumbo wanayajaza vitu vya watu wenye haki, wanaiba wanajaza matumbo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kukomboa tumbo, ujihadhari au ujiangalie ni mangapi umeyashibisha tumbo lako. Umemwibia nani ukashibisha tumbo lako? Bwana Yesu asifiwe. Wanakemea uponi, wanakemea uponi, kumbe wewe unaibaga vitu unakula. Bwana Yesu asifiwe. Au unaendaga kwa mganga unalishwa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unalishwa vitu. Unaiba fedha, unaenda unanunua chakula unakula. Pepo anaingilia pale. Unadhulumu fedha za watu, unaenda unanunua chipsi, unanunua vyakula unakula. Kifungo kinapitia kwenye chakula kinaingia tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari, unachokiweka tumboni kimepatikana kwa mikono ipi? Umekipata kwa mikono ipi? Unachokula. Umeiba fedha ya mtu, umeenda unanunua chai, unanunua chakula, unanunulia familia, familia nzima wanakula, wanakula laana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Oho. Umemdhulumu mtu shamba, umeenda ukauza, ukanunua vyakula, ukasheheni ndani mwako. Wife akaanza kula, watoto wakaanza kula, ndugu akaanza kula, wanakula laana zako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kukombolewa. Ni vingapi umekula kwa njia ya ndoto vikaingia tumboni, vikaleta kifungo kwenye tumbo lako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema. Nilifanya dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Nilikula vitu vya udhalimu.
Vilivyoingia tumboni mwangu vikasababisha kifungo ninachopitia. E Bwana Yesu, nilikula visivyofaa vikasababisha magonjwa. Niliingiza vitu visivyofaa kwenye kizazi changu, kwenye tumbo langu, nikasababisha kifungo kutoka kwa maadui. E Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema. Niliingiza visivyofaa ili kuzuia mimba, kuendeleza na ukahaba. E Bwana Yesu, naomba nisamee, naomba nirehemu, naomba msamaha. Nisamee Yesu, nisamee Yesu. Niliiba fedha, nikanunua chakula, nikajaza tumbo langu chakula cha udhalimu chenye laana nyuma yake. Ndiyo maana napitia kifungo. E Bwana Yesu, naomba unisamee. Leo hii nimegundua na kutambua makosa yangu. E Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, unagairi mabaya. Asante Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi 22 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema, naam, wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu, kwako nalitupwa tangu tumboni. Ehe, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Toka tumboni mwa mama yangu wewe ndiwe Mungu wangu. Kuna wengine toka tumboni mwa mama zao ni wa mizimu, ni watoto wa dawa, ndio wanasumbua dunia, wanashirikiana na shetani kusumbua dunia. Huyu anasema toka tumboni mama yangu wewe ni Mungu wangu. Anasema aha, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Kwa sababu gani? Mama yake alichakalika kumwombea, kumtolea sadaka, kuombea tumbo lake, kuombea mimba yake. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akutoe tumboni, Mungu amtoe tumboni mtoto wako. Mungu aumbe kiumbe kipya kwenye tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Na kutahadharisha, huu mwezi wa sita wanatoa makafara ya kugawa nusu mwaka. Usipoombea mimba yako, usipoombea watoto wako, wachawi wanatoa hesabu ya mwezi wa sita, wananyofoa watoto tumboni, wanafia matumboni. Bwana Yesu asifiwe. Wanatengeneza makafara. Usipoombea tumbo lako, usipookoka, usipompokea Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ukachukulia ni kawaida, tutakuona umeweka mikono kichwani, sijui nakutisha, sijui nakuambia ukweli, ila ninachokuambia ni kweli. Sikutishi, nakuambia ukweli. Haleluya! Mwenye masikio na asikie. Komboa tumbo lako, komboa nafsi yako. Kizazi chako kimeibiwa, unaingia kwenye maombi. Tumbo lako limefungwa na vidonda vya tumbo, limefungwa na kansa, limefungwa na magonjwa ambayo hayatibiki. Unahitaji maombi. Yesu ashindwi. Nataka nikwambie, Yesu ashindwi, ashindwi na jambo lolote. Hata kama wamejikusanya wachawi, wamekufunga tumbo, wachawi wa kijiji chako wote na wakaazima wachawi jirani, ukiliitia jina la Yesu Kristo anakuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia kitabu cha Zaburi 44 mstari wa 25. Ukombozi wa tumbo la nafsi yako. Ehe, Zaburi 44 mstari wa 25. Aha, anasema maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu limegandamana na nchi. Nafsi yake imeinama na tumbo limegandamana na nchi kwa sababu ya kifungo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sema, e Yesu, nafungua tumbo lililofungwa na wachawi, lililofungwa na mapepo, lililofungwa na waganga, lililofungwa na shetani. Nalifungua tumbo langu, nalifungua tumbo la mke wangu, nalifungua tumbo, nalifungua tumbo, nafungua matumbo ya watoto wangu, nafungua matumbo ya washirika wangu, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu Kristo kile kipepo kilichoingizwa tumboni kwa njia ya ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu Kristo, toweka kwa jina la Yesu Kristo, toweka tumboni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Raka.